تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العلي العظيم.
Huzuni leo huzuni, Hasani katutoka. Huzuni leo huzuni, Hasani katutoka.
Huyu ndiye baba yake na Imamu al-Hasan alayhi salam, mpaka Bwana Mtume awaambia masahaba, a'lamukum aliyan, mjuzi wenu ni Imamu Ali alayhi salam. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa awaeleza masahaba, anawaelezea daraja la Imamu Ali alayhi salam, awaambia walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mamlaka yake. Amwambia hakika huyo Ali, amwambia laula an taqula fika tawaifu min ummati, Ali, mimi nataka nizungumze maneno mazito juu yako kwa kazi ya da'wa ulivyoweza kupambania huu Uislamu. Nataka nizungumze maneno mazito, lakini naogopa. Laula an taqula fika tawaifu fi ummati ma qalat an-nasara fi Isa bin Maryam, mimi naogopa kuzungumza maneno ambayo yatakayoweza kukuinua, alafu baadaye kitokee kikundi kiseme kama yale waliosema manaswara kwa nani? Kwa Isa, wakamwita Isa kwamba ni Mungu. Naogopa hilo mimi. Asema la qultu fika alyawma maqala la tamurru bi ahadin min almuslimina illa akhadhu turaba tahta qadamaik yatlubuna bihi albaraka. Ningesema maneno Ali, ungekuwa unapita mahala ukiinua mguu wako, Waislamu wanachota mchanga wanakwenda kutibu maradhi yao. Huyu ndio nani? Baba yake na Imamu al-Hasan alayhi salam. Kisha babu yake ni nani? Jadduhu man huwa? Jadduhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Babu yake ni Bwana Mtume Muhammad, nabii wa kwanza ambaye alikuwa anatembea na Jibrail lamma usriya ila samaa, Mwenyezi Mungu alipomwita, alipomwalika Bwana Mtume, Bwana Mtume anaongozana na Jibril. Afika mahala Jibril anamwambia taqaddama ya Rasulullah, Mtume nenda, mimi siwezi kufika huko. Mtume anamwambia tumetoka wote katika ulimwengu wa duniani, twende wote kwa Mwenyezi Mungu. Amwambia taqaddam, nenda ya Rasulullah.
Lau danautu dunuan lahtaraktu ya Rasulullah, mimi nikisogea nitayayuka. Katika dua unudba tuelezwa kwamba wakana qaba qausaini au adna dunuwan waqtiraban min al-aliyil a'la. Bwana Mtume akaivaa nuru ya Mwenyezi Mungu, alifika mahala patakatifu katika Sidratul Muntaha, Jibrail aligoma kwenda. Siku moja Israfil alikutana na Jibrail, kila mmoja akaanza kujifaharisha kwa mwenzake. Israfil amwambia Jibril kwamba unajua, ana khairu minka, mimi ni bora kuliko wewe Jibril. Jibril amwambia bima anta khairu minni, kwa kipi ulichokuwa nacho ukawa bora wewe kuliko mimi? Israfil akamwambia mimi ni bora kuliko wewe kwa sababu katika wale malaika watakaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, wale malaika wanane, mimi ni miongoni mwao. Moja. Mbili, mimi ndiye ambaye nitakayepuliza parapanda kwa ajili ya kiyama kuingia. Malaika ambaye atakayepuliza parapanda ni mimi Israfil. Akaeleza sifa nyingi. Baadaye Jibrail akamwambia, mbona kwa hizi sifa bado hujanifikia? Ana khairu minka, mimi ni bora kuliko wewe. Israfil akamwambia, kwa nini wewe bora kuliko mimi? Jibril akaanza kueleza sifa zake, akasema ana aminullahi ala wahyi, katika malaika aliyeaminiwa na Mwenyezi Mungu anayebeba wahi wa Mungu kuwapelekea manabii ni mimi Jibril. Wa ana aqrabul malaikati ila Allah, katika malaika ambao wako karibu sana na Mwenyezi Mungu ni mimi Jibril. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko wewe Israfil. Ule mzozo ukaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia uskuta, nyamazeni. Asema mimi nina viumbe ambavyo ni bora kuliko nyinyi wawili, nina watu ambao ni bora kuliko nyinyi malaika. Israfil na Jibril wakamwambia, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, sisi umetuumba kutoka kwenye nuru, kutapatikana kiumbe bora kweli kuliko sisi? Mungu akamwambia, akawaambia ndiyo, wapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa, akawaondoshea pazia katika ufalme wake, akawaambia angalieni mbinguni. Wakatizama mbinguni, wanaona ubao katika arshi ya Mwenyezi Mungu umeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun wa Aliyun wa Fatimatun wal Hasan wal Husainu khairu khalqillah.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakaona Israfil na Jibril, wakaona viumbe katika lauha, majina yameandikwa, atajwa Bwana Mtume Muhammad, atajwa Imamu Ali, Bibi Fatima, Imamu al-Hasan na Imamu al-Hussein alayhimus salam, kwamba hawa ndio viumbe bora kuliko viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Angalia Jibril alivyokuwa ni mjanja, alipoyaona yale majina Mungu amesema kwamba hawa ndiyo viumbe bora kuliko viumbe vyangu vyote. Jibril akamwambia, wa izzati wa jalali, wa izzatika wa jalalika ya Rabbi, ninaapa kwa utukufu wako ewe Mwenyezi Mungu, as'aluka bihaqihim, na kuomba wewe kwa utukufu wa hawa niliowaona niwe mfanyakazi wa nyumba hiyo. Jibril akatumia fursa, nataka niwe mfanyakazi wao, niwatumikie watu hawa watano. Mwenyezi Mungu akamruhusu. Imamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha ameeleza, laqad qarana Allahu min ladun an kana Fatima, Jibril akashushwa kuwa ni mfanyakazi wa Bwana Mtume. Siku moja Imamu al-Hasan alayhi salam atembea katika mitaa ya Kufa, akutana na mtu mmoja, azungumza naye, akawa anamjibu kama anamtukana Imamu al-Hasan alayhi salam. Imamu al-Hasan alayhi salam akamwambia, lau iltaqaituka bil Madina la raaituka athara Jibrail fi darina, lau mimi na wewe tungekutana wapi? Katika mji wa Madina, ningeweza kukuonyesha nyayo za Jibrail akija katika nyumba yetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama yake ni nani? Mama yake ni Sayyidatu Nisa'il Alamin. Mama yake sote twamjua Bibi Fatima. Bwana Mtume amemwelezea sana katika maneno yake maarufu. Bwana Mtume anamwelezea Bibi Fatima asema, lau kana alhusnu shakhsan lakana Fatima, lait kama uzuri ungelikuwa ni kiumbe chatembea nje, uzuri ule angelikuwa ni Bibi Fatima Zahra alayha salam, ndio angelikuwa ni Bibi Fatima uzuri. Ndugu zangu, katika maimamu zetu, imamu wa kwanza aliyezaliwa, aliyetokea katika maimamu, katika maasumin wawili, katika viumbe viwili visivyokuwa na dhambi, mama na baba peke yake ni Imamu al-Hasan. Imamu al-Hasan amezaliwa katika viumbe viwili, mwanzo mwanzo vyote ni maasum. Bibi Fatima hafanyi madhambi, Imamu Ali alayhi salam hafanyi madhambi. Akapatikana kati yao nani? Imamu al-Hasan alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndiye imamu wa kwanza. Hii ndiyo familia ambayo anayotoka Imamu al-Hasan. Siku moja Ibn Sukaiti huyu ni mwanachuoni amebobea katika upande wa nahau. Sasa alimwita Haruna Rashid, alimwita Ibn Sukaiti amfundishie mtoto wake nahau. Amemfundisha pale, ikafika wakati sasa Haruna Rashid anamwekea nini? Hafla ya kumaliza masomo. Katika hafla ile Haruna Rashid katikati ya hafla amwambia Ibn Sukaiti, amwambiaje? Amwambia hivi hivi, mtoto wangu huyu na Imamu al-Hasan bin Ali, nani ambaye ni bora zaidi kuliko hawa watu wawili? Nani ambaye ni bora? Ibn Sukaiti akamwambia, usimlinganishe Imamu al-Hasan na mtoto wako huyu. Hata kiato alichokuwa anakivaa Imamu al-Hasan alayhi salam, huyu mwanao hajaweza kukifikia kwa utukufu, hata kiato chake. Haruna Rashid akakasirika, akaamrisha akatwe ulimi wake, akakatwa ulimi, na ikawa ni sababu ya Ibn Sukaiti kufariki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamzungumzia Imamu al-Hasan alayhi salam, anasema kwamba law kana al-aqlu shakhsan lakana al-Hasanu al-Mujtaba alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akili ya mwanadamu hii akili taban haionekani, akili haionekani. Leo hii akili ingelikuwa ni kiumbe cha tembea nje, Bwana Mtume anasema hiyo akili angelikuwa ni Imamu al-Hasan alayhi salam. Na hapa ndipo utapoona wakati Imamu al-Hasan alayhi salam anafanya sulhu kati yake na nani? Na Muawiya. Alimwambia nini Imamu al-Hasan Muawiya?
Alimpa masharti akamwambia, antamala bikitabillahi wa sunnati rasulillah. Sawa, mimi niko tayari kukaa pembeni nikuachie utawale, lakini moja ya masharti Imamu al-Hasan alayhi salam alimwambia Muawiya, na kutaka ufanyie kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ufanyie kazi Qur'an, uzifanyie kazi sunna za Bwana Mtume. Angalia Imamu al-Hasan alayhi salam alivyomtega Muawiya, amemtega Muawiya. Imamu al-Hasan alayhi salam alilenga mbali alipomwambia antamala bikitabillah, sawa niko tayari kukaa pembeni, lakini kwa sharti Qur'ani uifanyie kazi. Angalia alivyomtega, amemtega wapi? Kama Muawiya ataifanyia kazi Qur'ani, atakutana na aya za Ahlul Bait alayhim salam, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Na aya hizi ndizo ambazo zingemtoa Muawiya katika madaraka kama kweli angefanyia kazi kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Akija katika sunna akutana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad akimtawalisha Imamu Ali alayhi salam, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulah, zilikuwa zinammaliza Muawiya. Kwa Imamu al-Hasan alayhi salam alikuwa anafanya sulhu akiwa na malengo. Moja ya malengo ni kumpa sharti hili Muawiya ili afanyie kazi kitabu na sunna, na kitabu na sunna ndivyo vingeweza kumtoa Muawiya katika madaraka, na wala asingeweza kumtawalisha Yazid bin Muawiya, asingeweza. Lakini Muawiya akaliona hilo akasema, mimi bana sikupigeni ili mswali au mfunge, swali ala Muhammad wa ali Muhammad. Akasema masharti yote tahta qadamaya, masharti yote mimi nimeweka chini ya nini? Chini ya nyayo zangu. Yani Qur'ani Muawiya aiweka chini ya nyayo yake, sunna za Bwana Mtume anaziweka chini za nini? Ya nyayo zake. Huyu ndio alikuwa Muawiya. Ndugu zangu, katika historia yatuonyesha kwamba leo ndiyo siku ambayo Imamu al-Hasan alayhi salam amepata shahada. Muawiya alisuka mipango mbalimbali za kummaliza Imamu al-Hasan. Alimpa sumu mara ya kwanza, Imamu al-Hasan alayhi salam hakufa. Akampa sumu mara ya pili, Imamu al-Hasan alayhi salam hakufa. Mara ya tatu akufa. Akawa sasa anatafuta mbinu za kummaliza Imamu al-Hasan alayhi salam, kwa sababu Imamu al-Hasan alayhi salam alikuwa ni tishio katika utawala wake, na alikuwa anajua kwamba lau kama Imamu al-Hasan alayhi salam ataendelea kuwa hai, Yazidi bin Muawiya hatakuwa na nafasi ya kuwa ni kiongozi. Sasa akabidi aunde mipango mbalimbali. Waada Muawiyatu Ju'da bin Ash'ath, Muawiya akamlubuni mke wa Imamu al-Hasan alayhi salam, akamwambia ukiweza kufanikiwa kumuua Imamu al-Hasan alayhi salam, mimi nitakuozesha mtoto wangu Yazidi. Ukifanikiwa tu. Sumu iliyomuua Imamu al-Hasan alayhi salam ilitoka wapi? Ilitoka Roma. Akamwambia ukiweza kufanikiwa kumuua Imamu al-Hasan alayhi salam, nitakuozesha mwanangu Yazid, atakuoa. Historia inatuambia kwamba Juda alipofanya ile kazi, Muawiya alimgeuka akamwambia, ikiwa ya kwamba umemuua ibnu Rasulillah, umemuua Imamu al-Hasan mjukuu wa Bwana Mtume, umemmaliza, vipi mwanangu Yazidi wewe utashindwaje kumuua? Akamgeuka. Sasa akawa amemrubuni Juda binti Ash'ath, yule mama maluna akakubali Akapokea ile sumu na akakubali kummaliza Imamu al-Hasan alayhi salam. Faqabilat an tasumma al-Imam al-Hasan alayhi salam, akakubali kumuua Imamu al-Hasan alayhi salam. Wadaat summa fi shurbatin min labanin, akachukua maziwa akadumbukiza ndani ya maziwa sumu, akaweka sumu. Wa kana al-Imamu alayhi salam saima, siku ile Imamu al-Hasan alayhi salam alikuwa ameshinda, amefunga. Falamma sara waqtu al-iftari, ilipofika wakati wa kufuturu, qaddamat ilayhi fi badanihi, qaddamat ilayhi ju'da dhalika al-labana al-masmuma. Imamu al-Hasan alayhi salam anadhania kwamba anapewa chakula cha kufuturu, anapewa maziwa ya kufuturu, kumbe Juda ameweka sumu kwenye yale maziwa, ampatia Imamu al-Hasan alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anamtengea maziwa. Imamu al-Hasan anadhania kwamba ni chakula, ni iftari ya kufuturu. Fasharibahu al-Imamu al-Hasan alayhi salam, Imamu al-Hasan alayhi salam akayanywa yale maziwa. Falamma sara sumu fi badanihi sharif, ile sumu ikaanza kusambaa katika mwili wa Imamu al-Hasan alayhi salam. Wa idha bihi qad taghayyara launuhu, sumu ilikuwa ni kali, mwili wa Imamu al-Hasan ukaanza kubadilika, rangi yake ikaanza kubadilika. Wa ahassa biimaihi kaannaha tuqta'u bisakakin, akaanza kuhisi tumboni mwake utumbo kama unakatwa na visu, unakatwa utumbo kulingana na sumu ilivyokuwa kali. Fadaa fi hadhihi alhal, Imamu al-Hasan alayhi salam akaitisha chombo, wasara yataqayya ad-dama, akawa anatapika damu Imamu al-Hasan kwenye kile chombo. Fadakhala alayhi Junadatun, sahaba wake Junada akaingia kwa Imamu al-Hasan alayhi salam. Raahu watishta baina yadayhi, amuona Imamu al-Hasan alayhi salam mbele yake kuna chombo, atapika vipande vya damu, qit'ata ba'da al-qit'a, anatapika kipande baada ya kipande. Faqala Junada, anamwambia Imamu al-Hasan alayhi salam, sayyidi, bwana wangu Imamu al-Hasani ibnu Rasulillah, mjukuu wa Bwana Mtume, hal alashta nafsaka, je, umemeza dawa ya kutibu maradhi yako? Faqala alayhi salam, Imamu al-Hasan alayhi salam akasema, bimadha ualiju al-mauta, taweza vipi kukitibu kifo? Kifo hakitibiki. Laqad suqitu suma thalatha marati, nimepewa sumu mara tatu. Wa hadhihi rabia, na hii ni mara ya nne, sidhani kama nitapona. Falamma wasala Junada akaenda kumpelekea habari Imamu al-Husaini alayhi salam. Falamma wasala al-Imamu al-Husaini alayhi salam, Imamu al-Husaini alipofikiwa na habari kwamba ndugu yake kaka yake Imamu al-Hasani anatapika damu, wasala al-khabaru ila al-Imam al-Husaini alayhi salam, fadakhala ala akhihi. Imamu al-Husaini akaja anakimbia, aingia ndani, anamuona kaka yake. Faarahu watishta baina yadayhi, amuona kaka yake mbele yake ana chombo, yataqayya ad-dama, atapika damu. Imamu al-Husaini alayhi salam amwambia Imamu al-Hasan alayhi salam, ya akhi Aba Muhammadi, man alladhi saqaka summa, ni nani ambaye amekupa sumu? Imamu al-Hasan alayhi salam amwambia ndugu yake Imamu al-Husaini, da'ani ukhasimuhu yawma al-qiyama baina yaday rabbi, madha turidu minhu, unamtaka nini? Niachie mimi nikakutane naye mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na mbele ya babu yangu Bwana Mtume. Imamu al-Hasan alayhi salam amwambia Imamu al-Husaini, akhi al-Husaini, ndugu yangu Husain, anna alladhi qatalani lawahidu, Ambaye ameniua mimi ni mtu mmoja. Walakin la yauma ka yaumika Aba Abdillahi al-Husain, hakuna siku nzito kama siku yako wewe. Yazdalifu ilaika 30,000, watakukusanyikia wanajeshi watu 3,000. Fayaktulunaka ya Aba Abdillah, watakuua wewe Aba Abdillahi al-Husain. Walakin akhi, lakini kaka yangu, lakini ndugu yangu Al-Husain, idha ana mitu, utakaponiona mimi nimekata roho, faghasilni, naomba unioshe wewe, wahanitni bihunuti jaddi rasulillah, unipake mafuta ambayo aliyoyaacha babu yangu Bwana Mtume, wahamilni ala sariri, na kisha unibebe na kitanda changu, ila harami jaddi rasulillah, unipeleke katika kaburi la babu yangu Bwana Mtume, wadfinni inda qabri jaddi, unizike katika kaburi lake. Wa idha manaukum, wakiwazuieni usigombane Imamu al-Husaini, usipigane nao, waache. Fabilbaqi, unipeleke kunizike katika makaburi ya Baqi. Wa idha bilaqilatu Zainabu, ndugu zangu, bibi Zainabu akawa amekuja. Imamu al-Hasan amsikia dada yake Zainabu anagonga mlango. Imamu al-Hasan alayhi salam akamwambia Imamu al-Husaini, akamwambia haraka, akhi al-Husaini, naha hadha tashti, ondosha hiki chombo chenye damu, kiondoshe kwangu, lialla tarahu ukhtana Zainabu, dada yetu Zainabu asije akakiona akaona hizi damu zote nilizozitapika. Falamma dakhalat Zainabu alayha salam, bibi Zainabu akawa ameshaingia ghafla kabla ya Imamu al-Husaini kukiondosha chombo. Wakad waqaa basaruhu ala dhalika tashti, bibi Zainabu akawa ameziona zile damu kwenye chombo. Wa fihi ihshau akhiha al-Hasani, aona vipande vya damu vya Imamu al-Hasani alayhi salam. Sahati Zainabu, bibi Zainabu akaanza kulia, amwambia wa akha wa akha, ewe kaka yangu Hasani, hivi ni wewe ndio umetapika damu hizi? Wa akha, hivi wewe kaka yangu Hasani, hizi damu ni wewe ndio umetapika? Imamu al-Hasan alayhi salam kwa sauti na kilio cha bibi Zainabu akawa ameaga dunia. Imamu al-Husaini alayhi salam akamchukua Imamu al-Hasan alayhi salam, akamuosha, akamuingiza kwenye jeneza, haithu annahum yahmiluna janazata al-Imam al-Hasan alayhi salam. Wakati Imamu al-Husaini amchukua na jeneza ampeleke katika kaburi la babu yake Bwana Mtume, fa aqbala Marwan bin al-Hakam, Marwani ambaye aliyefukuzwa na Bwana Mtume, na akawaambia masahaba, mkimuona huyu Marwani ameambatana na Al-Kaaba faktuluhu, muweni. Marwani alipoona jeneza la Imamu al-Hasan alayhi salam linaletwa katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akafanya haraka akaenda katika nyumba ya mmoja wake zake za Bwana Mtume, akasema, akamwambia mke wa Bwana Mtume, akamwambia wallahi la in dufina al-Hasanu inda jaddihi, usikubali azikwe Imamu al-Hasani katika kaburi karibu na kaburi la babu yake. La tabqa fadilatun, la tubqa fadilatu li abika wa sahibuhu, ukikubali Imamu al-Hasani azikwe karibu na kaburi la babu yake, hakika baba yako hatakuwa na utukufu wowote. Waqumi, fanya haraka, nenda, wamna min dafni al-Hasan, uzuie wasimzike Imamu al-Hasani karibu na kaburi la babu yake. Faaqbalati, mke wa Bwana Mtume akafanya haraka kaenda, akiwa amepanda nyumbu, akiwa ameongozana na Banu Umayya, yuqaddimu Marwanu, akiongozwa na Marwani. Marwani akamwambia Imamu al-Husaini alayhi salam na masahaba wengine wa Bwana Mtume, anamwambia ayudfanu Uthman bi aqsa al-Madina wa yudfanu al-Hasan inda qabri Rasulillah.
Haiwezekani Hasani azikwe hapa, haiwezekani kabisa. Uthmani azikwe pembezoni mwa mji, alafu Hasani azikwe karibu na kaburi ya Bwana Mtume, haturuhusu. Faqalati, mke wa Bwana Mtume akasema, ya Bani Hashimu la tadfanu fi baiti man la uhibbu, siruhusu kabisa nisiyempenda azikwe karibu na kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Imamu al-Hasan anaambiwa apendwi na huyu mke wa Bwana Mtume Muhammad.
Katutoka mwana Nabi madhuluma, katutoka mwana Ali Haidara, katutoka mwana Nabi madhuluma, katutoka mwana Ali Haidara. Imamu wa pili Hasani Mujtaba, imamu wa pili Hasani Taba. Katutoka mwana Nabi madhuluma, madhuluma, katutoka mwana Ali Haidara, Haidara, katutoka mwana Nabi madhuluma, madhuluma, katutoka mwana Ali Haidara.
Imamu wa pili
Hasani Mujtaba, imamu wa pili
Hasani Mujtaba.
Allah ni mwana wake Zahara, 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 baba yake ni Haidara, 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 ni mwana wake Zahara, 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 baba yake ni Haidara,
Haidara, Haidara,
dada yake ni Zainaba, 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 babu yake ni Hashima, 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 ni mwana wake Zahara, Allah, baba yake ni Haidara, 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 dada yake ni Zainaba, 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 babu yake ni Hashima,
Zahara, Hashima, Hashima.
Ni huzuni kwako ya Hasan Mujtaba.